Mancavo dall'Italia fino dal 34, l'anno in cui hanno chiuso tutte le scuole col mio metodo.
Niliondoka Italia mnamo mwaka 1934 wakati ambao shule zote nilizozianzisha zikiwa zimefungwa.
Rimasi in Europa fino al 39.
Niliishi uhamishoni barani Ulaya mpaka mwaka 1939 na baadaye nikaenda kuishi nchini India kwa miaka 7.
Poi dopo sono andata in India e lì sono rimasta per 7 anni, dei quali per 5 anni fui internata come nemico italiano.
Kwa miaka 5 nilitiwa kizuizini kama adui wa Waitaliano.
Io non potevo andare, era ai luoghi, ma venivano da tutte le parti gli
Sikuweza kusafiri, lakini raia wa India walinijia siku moja na nikafanikiwa kuwafundisha walimu 1500.
indiani a me e in questo modo ho potuto preparare circa 1500 maestri.
Maria Tecla Montessori alikuwa akizungumza na vyombo vya habari nchini Italia akitokea India mnamo mwaka 1940. Agosti 31 mwaka 1870 katika mji wa Chiaravalle uliopo katika mkoa wa Marche nchini Italia, alizaliwa mwanamke wa kwanza nchini humo kuwa daktari wa magonjwa ya watoto na magonjwa ya akili, Maria Montessori. Wakati akizaliwa katika mji huo, hakuna aliyewahi kudhani kama siku moja Maria Montessori angekuwa miongoni mwa watu mashuhuri waliowahi kuwepo ulimwenguni na kutoa msaada mkubwa sana hadi sasa. Katika ugunduzi wake alibaini kuwa watoto waliovia akili wanaweza kufunzwa kwa kutumia vifaa vya kuchezea wanavyovipenda. Aliamini kuwa tatizo la kuvia akili ni la kielimu na sio la tiba. Maria Montessori aliamini kuwa elimu ya mtoto ni lazima ianze mapema sana, kwa sababu umri wa mtoto kati ya kuzaliwa hadi miaka 6 ni muhimu sana kwa ujenzi wa haiba yake. Ili mtoto aweze kujifunza kwa ufanisi zaidi, ni muhimu kwa mzazi au mwalimu kutumia michezo na vitendo vinginevyo katika kufundisha. Hii itamsaidia mtoto katika kujifunza stadi mbalimbali za utendaji. Maria Montessori anajulikana sana kwa kuwa mtu aliyeanzisha njia ya kuwafundisha watoto wadogo. Ameacha alama duniani ikiwamo mjini Moshi mkoani Kilimanjaro, ambako chuo cha mafunzo ya ualimu Montessori Ushirika wa Neema kilichopo manispaa ya Moshi kimeadhimisha miaka 154 tangu kuzaliwa kwa Dr. Maria Tecla Montessori. Akizungumza katika maadhimisho hayo, mkuu wa chuo hicho Sister Christina K amewataka wazazi na walezi kuwajali watoto wenye changamoto mbalimbali za kimaisha ikiwamo wenye ulemavu kutokana na ukweli kuwa na wao wana nafasi katika kuchangia maendeleo ya nchi.
Kwa hiyo siku ya leo ni siku kubwa sana, tunaiadhimisha birthday ya mama yetu, hata kama ameondoka duniani, lakini kazi zake zinaendelea kufanya kazi kubwa sana. Kazi yake inaonekana katika ulimwengu mzima, sio Tanzania tu, sio Kilimanjaro tu, wala sio Ushirika wa Neema-Moshi peke yake. Kazi zake zinajitangaza mahali pote ulimwenguni, dunia nzima. Kwa siku ya leo, kwa sehemu ndogo sana, sisi wana Montessori, Ushirika wa Neema, tunaoitwa wana Montessori, leo tunaitwa wana Montessori kwa ajili ya kazi kubwa aliyoifanya mama yetu Dr. Maria. Tuna kila sababu ya kufurahi na kushangilia kazi nzuri aliyoifanya, si kwa sababu tu labda hayupo au tunawaza kwa habari ya kifo chake, lakini tunawaza kwa habari ya kazi kubwa aliyoifanya, nasi tuko kuiendeleza. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuko kuiendeleza kazi kubwa aliyoifanya, na sio sisi, lakini kuna waasisi wetu ambao waliendeleza hii kazi, walifanya kazi kubwa. Kwa hiyo na sisi tukashika ule mwendo wao, tukaangalia jinsi walivyoenenda, tukaona ni kazi nzuri, tukaona kwamba elimu kwa mtoto kwa njia ya zana mbalimbali ni njia muhimu sana ya kujifunzia na mtoto kupata weledi na tabia njema kwa maisha yake mazima na kumjengea utu ulio bora.
Wito umetolewa kwa Wizara ya Elimu nchini Tanzania kuwa na kitengo ambacho kitatumia mitaala ya mwanzilishi Maria Montessori katika kujifunza.
Pale mwanzoni kwa hapa mkoa wetu wa Kilimanjaro. Kazi hii imeleta furaha kubwa. Ni kazi ambayo inampa mwanafunzi matumaini ya kusonga mbele.
Bila uoga, bila uoga. Anatetea haki ya Mtanzania bila uoga.
Kwa upande wao, wanafunzi wanaosoma katika chuo hicho wanasema elimu ya Montessori inaenda sambamba na vitendo, hivyo inamjenga mwanafunzi kujiamini na kupambana na mazingira yanayomkabili hata baada ya kuhitimu mafunzo.
Niko hapa kwa ajili ya tunasherehekea siku yetu ya Maria Montessori ambaye ni gwiji kabisa katika masomo ya Kimontessori, kufundisha watoto kutumia dhana.
Tangu utoto wake, Dr. Maria alitambua thamani ya watoto na pia alipenda kuwasaidia wengine. Dr. Maria Montessori alikuzwa katika familia yenye nidhamu, yenye kuzoeshwa kufanya kazi. Alikuwa mtetezi wa amani na pia alipenda utu wa kila mtu uheshimiwe.
Maria Montessori atazidi kukumbukwa na kuenziwa, kwani alipendekeza mwalimu atumie vifaa vingi katika ufundishaji. Vifaa hivyo viwe ni vile vinavyokuza tabia ya udadisi na ugunduzi, vinavyompa nafasi ya utendaji na vinavyomwezesha kufanya majaribio, kutatua vikwazo, ujasiri, kuuliza na kujibu maswali, kupenda kufaulu, kujiendeleza na kumpa msukumo wa kujitegemea katika utendaji. Maria Montessori alifariki dunia mnamo Mei 6 mwaka 1952 magharibi mwa Uholanzi katika mji wa Noordwijk akiwa na umri wa miaka 81 na alizikwa huko huko Noordwijk.